أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله، يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Sanadkii 3aad ayaa masaajidka Bilaal ee xaafadda Majengo ku yaala ee magaalada Mombasa waxaa lagu qabanayaa tartanka Qur'aanka Kariimka qowlka Eebe, iyadoona tartanka sanadkan ay kasoo qayb galeen 90 arday oo iyagoo xifdisan Qur'aanka Kariimka. Tartanka sanadkan ayaa halkan waxaa abaalmarin lagu siiyey ardaydii kaalimaha ugu horreeya ka galay, iyadoona ay madax ka tirsan dowladda ismaamul goboleedka Mombasa iyo weliba sidoo kale communitiga Soomaalida ay kasoo qayb galeen markaasi xafladda lagu abaalmarinayay ardaydii tartanka ka qayb gashay.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. ويقول صلى الله عليه وسلم: من قرأ آية من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها، ولا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. ويقول صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. إلهي baa mahad u sugnaatay oo maanta halkan nagu kulmiyey. Tawfiiqda iyo fadliga Ilaahay ba iska leh, wamaa tawfiiqi ilaa billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alxamdu lillahi nicmatihi tatimu saalixaat. Halkan saddex maalin la soo dhaafay maxaa ka dhacday musaabaqa qur'aana. Musaabaqada oo qabanaysa maca jumciyat alqur'aan iscaawinayeen oo Masjid Bilaal ka dhacday, si fiican bay noogu dhammaatay. Maadna waa maalintii jawaa'isda la bixinay. Intaasna Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulillahi binicmatihi tatimu saalixaat.
Mzee Hersi njoo. On behalf of waziri, kwa heshima sasa wewe hii ni juzu ya mwisho.
Kama atakuwa mshindi ni msichana, waziri nakwambia mpeleke msichana umra.
Tupeleke.
Huyo msichana apeleke umra kama ni msichana, kama ni kijana tuachie sisi.
Basi itakuwa wewe umemdhulumu ikiwa hujamleta katika ule musabaka. Manake umra kwele.
Amekuja, ameingia huko, ameingia huko, ameingia hapa.
Basi yuko inshallah min alfaizin. Haya.
Kama amepita pia kidogo, angalie namna tumpeleke umra.
Haya Mzee Hersi, bismillah.
Haya, number 1 katika juzuu 20 ni number 1 katika juzuu 20 ni nani?
Takbir, takbir.
Ni nani? Ni msichana anaitwa Asia Abdurrahim Matan.
Asi Abdurrahim.
Asia Abdurrahim Matan, number 1, juzuu 20.
Mashallah, takbir.
Takbir, takbir, takbir.
Takbir. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Upande wa kule mama mmoja.
Mama moja akuje. Asia Abdurrahim Matan. Kama mama yako Mama Jamila, msichana analia, aje amini.
Mzee Hersi unaweza kwenda upande ule wa kule kidogo. Mwache, okay.
Bahati yako kuja.
Umesoma mzuri mashaallah.
Wacha apewe hii zawadi na mzee Hersi.
Mashaallah. Huyo msichana mzee kapeana. Haya.
Barakallahu fik.
Asia Abdurrahim Matan number 1 juzu 20. Mashaallah, mashaallah. Waziri fanya bidii msichana aende Umrah bwana. Au utapeleka kwa mheshimiwa mchele. Msichana apeleke Umrah msichana. Jazakallah khair, barakallah fi. Max yake msichana amepata 98.1. Menya amemfuatilia amepata 96.6. Menzao watatu amepata 95.7. Kwa maanisha walikuwa wanashikana sana. Amepata 98.1 msichana max yake. Asia Abdurrahim Matan. Haya, wengine wote kuna bahasha za pesa yao iko hapa, kila mtu atakuja kuchukua zawadi yao. Haya, number 1 katika juzu 15. Kwa juzu 15 ni kijana anaitwa Khalid Bishar Ali. Khalid Bishar Ali.
Khalid Bishar, takbir. Allahu Akbar.
15 juz. Khalid Bishar Ali.
Khalid Bishar, mashallah. Wacha tumie huyu bwana amekaa katikati.
Sheikh Abdullah, Sheikh Abdullah, kuna Sheikh amekaa pale.
Okay, Sheikh Abdullah.
Sheikh Abdullah kuja.
Mache.
Kuja kuja Sheikh. Kuna Sheikh amekaa hapo.
Sheikh Abdullah, mashallah.
Kuja kuja Sheikh. Tutarudi number 1 katika juzu ya 5 sasa. Nani atakuwa number 1?
Juzu ya 5. Juzu ya ngapi?
Wasichana au vijana?
Juzu ya ngapi?
Juzu ya 5 sasa.
Sasa hiyo itaenda kwa wanakaa, hii itaenda kwa msichana.
Tunateremka hivyo. Number 1 katika juzu ya 5. Iteni kwa msichana. Acha tuone bahati yake.
Haya, bismillah.
Number 1 katika juzu ya 5 ni kijana anaitwa Ahmed Hassan Hirsi.
Ai.
Ahmad Hassan Hirsi.
Takbir.
Takbir.
Allahu Akbar.
Apata 98.6. 98.6. Allahu Akbar.
98.6, mashallah.
Kijana anafanya kazi mzuri.
Mashallah. Chairman wetu wa Somali Community na huyu amepewa trophy kubwa sana.
Nataka Mombasa County pia kijana alikuwa mzuri sana.
Inshallah min alfaizin inshallah.
Inshallah.
Okay.
Adil. Tumita Sharif, Sharif kuja peana zawadi hapa kwa Judge Ibrahim, Imam Judge Ibrahim.
Ali Sharif unaweza kusonga.
Judge Ibrahim. Wote wawili kujeni tu, kuja Ibrahim.
Mashallah.
Judge Ibrahim.
Vipi bwana? Mashallah. Alakh Jaji Ibrahim,
Imam Masjid Bilal.
Imam wetu wa Masjid Bilal. Ndugu zetu nyinyi wa Somali, bil hakika Sheikh, Qur'ani mmeipatia kipaumbele Sheikh, more than any other community in Kenya Sheikh. Mombasa County ilikuwa hakuna madrasa hata mmoja ya tahfidh isipokuwa Majlis al-Maarif al-Islamia. Lakini community ya Somali ilipokuja hapa Sheikh, utapata kila kichochoro kuna madrasa ya nini? Duks ya tahfidhi al-Quran. Na tumepewa uhakikisho, ma scientific wale wametuambia mtoto akisha kuhifadhi Quran hata mweke class 8, mpatie ile curriculum ya class 8, mpatie mwaka mmoja tu peke yake, ata compete wale wenzake na atakuwa namba moja. Ina maana Quran iko na miracle kubwa sana ikiwa tutawahifadhisha watoto wetu kama hao. Hapa limegusia swala la tarbia. Bwana mmoja ameninongonezea, mboni watoto wetu wanahifadhi kisha wakitoka nje ni watukutu, hawasikii hapa na pale. Sheikh Jile pia amegusia hapa kwamba walimu wetu wapewe train za tarbia, na limegusiwa suala la technology. Imekuwa sasa hivi mtoto akishika simu, baba akishika simu, vijana wakishika simu, kitu cha kwanza haiangaliwi Quran, kinachoangaliwa ni nini? Ni mambo ya kisocial media. Sisi Mombasa County tumejitahidi kwa kupitia kwake His Excellency Governor, hii itakuwa ni second edition yetu ya Musabaqatul Quran al-Karim ambao kwamba unafanywa ndani ya Mombasa County, unaosimamiwa naye His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Walishi al Sheikh Jile ametoa wazazi wetu walioko hapa, wanafunzi, siku ya Jumatano tarehe 19, sisi kushajiisha mjumuiko kama watu tunapiga mfano. Watanzania wanafanya stadium Mimi nimemwambia gavana hatuna stadium, pia stadium tungetafuta njia pia tukaijaza ile stadium yenyewe, lakini tutafanya pale Serani ground. Hao wanafunzi wote siku hiyo na wazazi tunataka kuwaona mahala kama pale, kushajiisha kwamba tumepata viongozi wanaoheshimu na walivyo na adala katika masala ya kidini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wazazi, wanafunzi na walimu na viongozi mlioko hapa, mimi yangu yatakuwa mafupi tu. Mwanzo nataka kumuunga mkono ndugu yangu hapa alivyozungumza ya kwamba sherehe kama hizi mara nyingi hata sisi tukija tukizungumzia hatuongezei kitu wala hatupunguzi. Ni sisi wenyewe tunafaa tuje hapa tusikize, kwa sababu pia nyinyi mtupatie ule mwelekeo. Wingi wetu huwa tunasahau saa nyingine. Unajua ukisha kuingia kwa serikali ama ukisha kuingia kwa viti, ukisha kukalia viti tunajisahau binadamu. So wingi wetu sisi tunafaa tualikwe tuje tusikize, ili pia na sisi tuweze kurejea katika ile line ya kisawa. Pongezi kwa wanafunzi. Nimeambiwa kuna wanafunzi 90 ambao walikuwa wako katika competition hii, na wale ambao walioshinda ni 12, sio ustadh? So mimi nasema wale wote ambao walikuwa wameshinda na wale pia ambao wameshindwa, hawakushindwa tu. Unajua saa nyingine mtu anaweza kuja hapa akawa amepanic ama amebabaika, lakini nyote ni washindi. Sasa mimi nitawaachia 100,000 na ningeomba wapatiwe kila mmoja same. Kama wanafunzi 90, kila mmoja apatiwe 1,000 moja. Alafu ile tabakia mutaika kwa majudges, na nafikiri hapa pia tumeandamana na viongozi wengine ambao pia nao watachangia. So mimi sitaki kuzungumza mengi zaidi ya hayo.
Aya, asante sana Mheshimiwa Harop. Amekimbia haraka, anataka fika mahali fulani, mazishi au hafla nini sijui sasa. Wa sasa mazishi anaenda kwa mazishi.
Bismillah.
Sasa mimi naongea, sasa mimi natoa shukrani sana hapa. Mimi naona waziri na speaker, MCS, mazazi, mafandushi, kila mmoja amekuja hapa leo. Hii furaha kubwa sana. Hiyo anaonyesha nini? Watu na support sana mambo ya dini. Sasa dini hiyo integrated. Wewe kama bado soma dini yako, akisoma skuli nyingine, elimu yako bado nusu. Lakini wewe akipata pamoja, combine together, integrated, hiyo wewe atafika mahali. Today kitu na shahidi sisi ndani ya Mombasa, mavijana au wasichana akisoma madrasa vizuri anapata haraka kazi. Wa zingine anaenda university au either doctor, engineer au whatever. Kupata kazi ni shida, kupata kazi ni shida, baka aombe application. Even lawyers today hawana kazi. Lakini sisi kitu nimeona 100% tunashuhudi, akitoka madrasa mtoto hawezi kosea kitu ya kufanya kazi. Anaanza kazi yake vizuri, anapata kazi vizuri, tena anafanya dunia yake na akhira. Sasa leo my advice, mimi nasema mtoto wacha asome both, combined elimu yote. Dini ni muhimu, elimu ingine ni muhimu pia, sio upande moja. Wewe akisoma English peke yake atapeleka wapi kesho? Na you are a Muslim. Sasa my advice is mazazi wacha support mtoto asome dini vizuri. Leo tuna musabaka ya nini dini ya Korani hapa, na Korani competition imeanza manzo manzo, imeanza Mtume salawatullahi alayhi salam Muhammad pamoja na Jibril, wakati alikuwa amesema iqra bismi rabbika, aqul ana la aqra, yeye hajui kusoma, wameshika baka shingo, ana force him kushika Korani. Sasa wewe hata akiforce au akisukuma usione vibaya. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wamesukuma Jibril, wameshika baka shingo kusomesha Korani. Baada ya leo sahawa amekuwa Musabaka kama nyinyi kina Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas, wote wameshukua mbali sana Qurani. Sasa Abu Huraira akiuliza kabla din wewe unafanya nini? Alikuwa amesema ra'yun al-ibil, alikuwa mchungaji wa gamia. Wasa nas wameuliza sahi wewe unafanya nini? Ra'yun al-umam, sisi na control dunia yote, ni dini hiyo. Naona mahali na baraka. Usione dini yako rahisi, sio English anapeleka wewe mbali, dini anapeleka wewe mbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Amma ba'd. Awalan nitoe shukrani za dhati kwa waandalizi wa hafla hii ya leo ya Quran Competition. Naelezwa ni mara ya tatu, third annual. Ya pili niweze kupongeza wale wanafunzi walioshiriki wote, na pia nipongeze wale ambao walioshinda. Mimi singependa kuchukua muda wenu, ila niwasalimie na nijitambulishe. Kwa majina naitwa Abdurrahman Hussein almaruf Anza Fresh. Mimi ni MCA wa Old Town. Niweze kuwatakia Ramadhan Karim wa saum maqbul. Asanteni sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim. Amma ba'd, nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha sote hapa kwa lengo la kusikiliza mashindano ya Qur'an, sio? Leo tumesikiliza mashindano ya Qur'an na ni raha kubwa kwa sababu Qur'an ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho chatuongoza sisi mienendo ya kuishi hapa duniani. Na aya ya kwanza katika Qur'an inatuambia ikra, soma, sio? Aya ya kwanza inasemaje? Ikra, soma. Na tunaambiwa ilmu ni faradhi, al-ilmu faridha ala kulli muslim wa muslima, sio? Ilmu ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Kwa hivyo na washauri kuwa kutafuta ilmu ni faradhi, mujitume watoto, na kila jambo mnalofanya mumweke Mwenyezi Mungu mbele. Kila jambo mnalofanya mnaweka Mwenyezi Mungu mbele, ndio mtafanikiwa hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Sawa sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakabali saumu zetu na dua zetu na swala zetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Mohamed Osman, mimi ndio waziri wa trade. Yangu itakuwa fupi sana. Speaker amezungumza. Kwa hivyo mimi kwanza ni kuwapongeza sana wote ambao wamefanya hii hafla ikafaulu, na on behalf of county na waziri wa education yuko hapa. Inshallah mwakani pia sisi tutaingia ndani tuhakikishe ya kwamba, lakini moja ambao umeniguza ni ile mentorship program ambao umesema utafanya. Ni kitu ambao pengine through waziri tunaweza kaa chini kuangalia, because masomo ya dini na masomo ya dunia lazima zikuwa zinaambatana. Kwa hivyo yangu ni right tu kwa ya waziri wa education na kwamba kaa chini na walimu uangalie vile mtafanya hii kitu ifane. So yangu tu nakushukuru, na wazazi pia ambao watoto wao pia leo wamefuzu hapa, ni kuwashukuru wote. Shukran.
Waallama Adama al-asmaa kullaha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza kabla hajafanyia watu da'wa alipewa elimu. Kwa hiyo elimu ukitazama katika Qur'ani imeenda sambamba na imani ndani ya Qur'ani. Mara zilizotajwa Qur'ani ndani yake elimu ni sawa sawa, tofauti ni kidogo tu na ilivyotajwa imani ndani ya Qur'ani. Na tukitaka watoto wetu wafanye vizuri, hili ndio jambo la kwanza la kufanywa. Na ndio utakuta hata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwauliza, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Hawalingani watu hawa, hawalingani. Na utakuta katika Suratul Kahfi Nabii Musa alipokwenda kuonana na Hidhri, kilichomfanya atake kufundishwa na Hidhri ni kitu gani? Yeye ni nabii wapokea wahi, lakini Hidhri waallamnahu min ladunna ilma. Kwa hiyo hiki mnachokifanya nyinyi ni kitu muhimu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitokuwa na ya kuongea, mimi ni tu kumshindikiza spika wetu. Nimepewa amana na mbunge Muhammad Sud Machele na ndio hii 100,000.
Allahu Akbar. Wanafunzi hawa, Sheikh Jili, hakuna mic nyingine hapa, mic ni yako peke yake hii? Hapana, mpatie ile mic nyingine. Tunataka kusikia takbiri za wanafunzi hapa. Takbir! Pesa inatoka hii, nyinyi bado hampigi takbiri wa. Na naambiwa Machele hapa amemsindikiza spika. Mimi nataka spika nisindikize mimi leo hapa. Naambia hii 100 ulotoa bado haijatosha, nataka kusindikizwa pia mimi.
Tartanka Qur'aanka Kariimka ee lagu soo gabagabeeyey masaajidka Bilaal ee xaafadda Majengo ku yaala ayaa waxaa si weyn u bogaadiyey macallimiinta madaarista Qur'aanka Kariimka oo ardaydooda ay ka qayb galayeen, sidoo kalena qayb ka ah dalladda madaarista Qur'aanka Kariimka ee magaalada Mombasa. Waxaana ay sheegeen in sanadka saddexaad ee sanadkan tartanka uu galay uu yahay mid markaasi sii xoogeysanaya tartanka, isla markaana waxa ay sheegeen inay ka rajeynayaan sanadaha soo socda tartankan inuu intan uu kasii ballaaran doono.
الحمد لله بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات، ثم الصلاة والسلام على رسول الله القائل خيركم من تعلم القرآن وعلمه. إلهي mahad u sugnaatay oo maanta nagu kulmiyay halka Masjid Bilal oo masjid yahay maanta tartan Qur'aan 3 maalin soo socday, maanta ku gabagabeynay, caruurta hadiyad halka ku siinay maanta. Aaday u mahadsan yihiin Masjid Bilal iyo culamada iyo macallimiinta madaarista madallada taxfiidka. Jazaakum Allahu khayr wa axsan Allah ilaykum aan leenahay. Sanadkan sanad muxuu ahay nuuciyad gooni aad u lahaa oo ii sheegay xaraaro badan iyo xamaaso badan buu lahaa. Marka macallimiinta madaaristana juhdi badan bay qabteen. Marka natiijada i tuseen lujnatu taxkiim, maxaan arkay in juhdi badan ay madaarista macallimiinta inay carruurta ardayda geliyeen. Maxaana ka rajaynaya insha Allah sanadaha soo socda insha Allah inay juhdigan oo labalaab ka dhigi doonaan, ay macnaha juhdi badan gelin doonaan carruurta. Madaaristana hadda markaan fiirinay isku nooc bayba noqdeen. Horaan madaarista qaar baa gacmo lagu ishaari jiray, hadda laakiin isku level bay noqdeen madaaristii. Juhdi badan bay macallimiinta geliyeen, jazaahum Allahu khayr. Ana u hadlayo magaca ku hadlayo madallada madaarista taxfiidka, maxaa leeyahay maxaan boorinayna macallimiinta inay juhdi badan carruurta geliyaan, tarbiyadan aad uga saxaan insha Allah. Sanadkan soo socdana insha Allah maxaan rajaynaya inaan waxyaalo kale ku dari doono, tafsiir Qur'aan oo kale insha Allah. Lujnada insha Allah walaalihii Sheekh Haadi, Sheekh Axmed aan la tashan doonaa iyo masaajidka insha Allah. Maxaan isku daynaa inaan ku darno juz, hal juz oo tafsiir oo kale, sida carruurta tarbiyadooda iyo u fiirino insha Allah. Jazaakum Allahu khayr wa axsan Allah ilaykum. Haddana maxaan kusoo dhaweynaya walaalkay oo naa'ibkayga Sheekh Haadi insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala, mahad dhammaanteed alla iskale. Ilaahay subxana watacaala na waafajiyey inaan tartankan qaadno Ramadaan oo Masjid Bilaal lagu qabto. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa oo mahad aad u ballaaran u mahadnaqaynaa Masjid Bilaal oo ugu horeeyo aabbaheena Sheekh Muse Xirsi iyo Xasan Xirsi asna oo ka qayb qaatay runtii qayb libaax oo howshaas aad u daadiheyey oo jecel inuu Qur-aanka hormaro, kitaabka Ilaahay subxana wataala inuu kor u qaado. Runtii masaajidkan waa markii labaad uu markii saddexaad, cafwan, markii saddexaad uu musaabaqadan qabanayo runtii oo loo riyaaqay zaa'id u qiimo badan oo si fiican ku dhacday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilahay miisaankooda xasanaad ka yeelo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dalladda oo iyadana ilmihii keentay oo dalladda waqti dheer bay iyadana socotaa runtii ilaa 11-ka ilaa hadda intaas iskaashata weeye. Waa 30 madraso taqriiban iyo kasii badan oo isku imaatay oo wada socoto oo howl wada qabato oo ra'iiskeena hadda xaaliyan, ra'iise badan baan soo marnay, xaaliyan waa Sheekh Cabdiraxmaan Jeele oo runtii injaaz fiican iyo horumar fiican dalladda u sameeyey, Ilaaha barakeeye, meel fiicanna geeyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ra'iiska, runtii waa nin muxarik ah oo aad u qiimo badan oo howsha daadiheeyey, waana ku mahadnaqaynaa. Haddana waxaan leenahay ra'iis hor usii soco. Waxaa mahadsan oo kale macallimiinta Qur-aanka runtii oo sanadkan juhdi badan aad u badan bixiyey oo ilmihii isku mid ka dhigay oo si fiican meel fiican geeyey.
Tartanka kuma xirno heblow baa number one, heblow baa, laakiin madrasooyinka waxaan leenahay horumar fiican oo aad iyo aad u qiimo badan bay ka gaareen, wayna dadaal fiican way hayaan, oo runtii waxay sameeyeen macallimiintaas ay qabteen oo hadda tasxiix bay samaysteen. Marka waxaad dhihi ilmihii hal macallin baa wax baray. Runtii hal macallin wax baraad u malaynaysaa see wax u qabanayaan oo ilmihii Qur-aanka ooga tajwiidka u akhrinayaan, ay u xifdisan yihiin oo carabkooda u saxan yahay. Runtii waa wax lagu farxo. Aad iyo aad iyo aad baan macallimiinta ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dadaalkaas si labalaaba oo hor usii socda insha Allah. Waxaa kaloon mubaarak u barakaynaynaa awlaadaas dadaalka muujiyey runtii oo hoosha soo qabtay oo dadaalkaas iyo Qur-aanka aad iyo aad u fiican Qur-aankaasa u akhriyey, soo dadaalay, way mahadsan yihiin dhammaantood. Haddana waxaan leenahay awlaaday, dadaalkaas iyo horumarkan la sameynayo iyo shaqadan la qabanayo iniga dartiin waaye inaad Qur-aanka barataan, Qur-aanka ku dadaala oo barta insha Allah. Tarbiyada kadalika iyo akhlaaqda, Qur-aan aan akhlaaq lahayn ma fiicno, akhlaaqdana ku dadaalaan leenahay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale Bootaan oo asna runtii qeyb libaax ka qaata dacwada oo meesha aan istaagnaba nala taagan oo horumar fiican bixiya, wuu ku mahadsan yahay shaqadan qiimaha badan uu qabto. Bootaan Ilahi subxana wa taala miisaankiisa xasanaad ka yeelo. Dhammaan inta kasoo qayb gashan waad u mahadnaqaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Runtii dadka Qur-aanka aad bay u jecel yihiin, aad iyo aad iyo aad aad bay u jecel yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hadi barakeeyo, dadaalka iyo Qur-aan jeceelkaas sii wada. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.